Lakini kikubwa kikubwa kwangu ni ujumbe wa kongamano na ujumbe ambao maaskofu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania wametoa. Undugu huponya ulimwengu, na kweli undugu unaponya, na nchi hii inahitaji uponyaji. Na mababa wa askofu wamesema tunahitaji uponyaji ili tusitekwe tena, tusiteswe tena, tusiuawe tena. Undugu huponya ulimwengu. Tunahitilafiana kwa sababu za msingi, na tunahitaji kuja pamoja kwa sababu za msingi, kwa sababu tusipokuwa wamoja tutafarakana sana, na tukifarakana watu wanaumia sana. Kama nilivyosema, nchi inahitaji uponyaji hii, na uponyaji utapatikana kukiwa na masikilizano. Viongozi wa kidini wakisema tunawasikiliza na tunawaelewa. Viongozi ambao wanashiriki kwenye hayo matendo maovu wakisema hawayapendi, huku wanayaendeleza miaka yote, hatuwaamini. Maneno matupu hayavunji mfupa. Tunataka matendo. Maaskofu wamesema waliopotea wapatikane, walioua, waliotesa, walioteka watafutwe, wachukuliwe hatua. Ndicho tunachotaka kuona. Maneno matupu hayatatosha. Hii habari ya kuingia barabarani watu wanaizungumza isivyo kabisa. Kwani tangu lini kuingia barabarani ni haramu nchi hii? Sheria ya nchi hii inasema ni haki kuingia barabarani, kuandamana. Na ukiandamana ni haki kupewa ulinzi na polisi. Na kukiwa na kuhitaji msaada, sheria inasema unapatiwa msaada na polisi. Kwa nini watu wanafikiria kwamba kuandamana ni haramu? Nani aliyesema ni haramu? Kwa sheria za nchi hii ni halali. Huyu anayesema ni haramu ni nani? Kwa haya habari ya kwamba mtaandamana au la, tutaandamana kwa sababu ni halali. Matendo, tunataka matendo. Wahalifu wakamatwe. Hawa watu wameua. Wanachukua mtu kwenye basi wanaenda kumuua. Na imeshatokea mara nyingi. Mara nyingi. Mnataka wafe wangapi ndio tufanye nini? Tuseme sasa inatosha. Kwa maneno matupu hayatoshi. Tulishasema tunataka uwajibikaji. Na maaskofu wetu wamesema wanataka uwajibikaji. Msimamo wetu ni kwamba tutafuata kile ambacho sheria za Tanzania zinasema tukifuate. Na sheria za Tanzania zinasema ni haki kufanya maandamano na ni haki kupatiwa ulinzi na kupatiwa msaada ili maandamano yao ya amani. Wakawashike hao wanaoleta viashiria vya kutokuwa na vya kuleta mambo yasiyokuwa ya amani. Wawachukulie hatua. Lakini hawawezi wakasema sisi tusitumie haki yetu kwa sababu kuna watu wahalifu watakuja kuharibu. Wawakamate wahalifu. Unanifahamu? Na hatuombi. Sheria ya nchi hii inasema tunatoa taarifa tu. Haisemi tuombe kibali. Haisemi tuombe kibali. Tutoe taarifa. Taarifa tutatoa. Tusipotoa taarifa uje uniulize. Lakini kusema kwamba kwa sababu Nchimbi amesema tu, nilipopigwa risasi mie Magufuli alilaani. Walisema watafutwe. Wametafutwa. Ameuawa. Mnataka wauawe wangapi? Watekwe nyara wangapi? Ndio tuseme hapana tena.